Hali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya, na kama kawaida kila siku nakusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na leo Ijumaa tarehe 29 mwezi wa 9 2017, gazeti la kwanza ni gazeti Majira. Gazeti Majira linaamka na habari kubwa inayosema uchunguzi tukio la Lissu siri nzito, serikali yasema kuna vitu vingi bado inasita kuvianika hadharani. Aliyemtishia Nape bastola naye kitendawili, yazungumzia kuhusu Ben Saanane maiti za baharini. Habari nyingine nasema gari la serikali analotumia Mbowe larejeshwa kutoka Nairobi. Hofu ya wananchi kugeuka wajinga nchini yaongezeka. Habari nyingine nasema kesi za Manji vigogo za mpaisha Magufuli. Wananchi kufanyiwa vipimo vya moyo bure. Na habari nyingine nasema polisi wapiga pini mikutano ya Lema. Mchungaji Msigwa aburuzwa kortini adaiwa kutishia kuua kwa maneno. Gazeti Uhuru Ijumaa leo linaamka na habari kubwa inayosema sakata la kushambuliwa Lissu, mazito yabainika. Mwigulu awataka Watanzania wavute subira, asema aliyemtolea Nape bastola sio askari. Halmashauri kuu ya CCM kukutana kesho. Na habari nyingine nasema timutimua wabunge kafu yanukia. Gazeti Tanzania Daima linaamka na habari kubwa inayosema Mwigulu apata kwikwi sakata la Lissu, akoleza utata gari lililokuwa likimfuatilia Lissu, Chadema wacharuka. Habari nyingine nasema Magufuli alalamikiwa kutumia Ikulu kwa vikao vya CCM. Na habari nyingine nasema madirisha madogo hatari kwa moyo. Nyalandu ajitosa kupigania katiba mpya. Na habari nyingine katika gazeti nasema Msigwa kortini adaiwa kutishia kuua. Atakayerusha bunge mubashara kufutiwa leseni. Na habari nyingine katika upande wa michezo iliyopewa kipaumbele katika gazeti nasema bomu jingine la setiwa Yanga. Bomu jingine la setiwa Yanga. Gazeti Nipashe linaamka na habari kubwa inayosema wabunge kulindwa. Aua kaka ubishi wa ukubwa wa makalio. Nasema aua kaka ubishi wa ukubwa wa makalio. Habari zingine. Habari nyingine nasema Magufuli achangia robo bilioni polisi. Suti Maalim Seif gumzo mitandaoni. Na gazeti Habari Leo linaamka na habari kubwa inayosema JPM atoa milioni 260 nyumba zilizoungua. Ni zile nyumba za polisi zilizoungua mkoani Arusha. Majambazi wavamia misikiti na kupora, wajeruhi mlinzi. Habari nyingine nasema madereva 7 wafutiwa leseni, kampuni 11 zafungiwa. Kortini akidai Kachero wa usalama anafuatilia Lissu. Na habari nyingine katika gazeti nasema JWTZ yatoa ekari 1850 ofisi za wizara mabalozi. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Na habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti nasema rungu la TFF lamshukia tena Prim. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Gazeti Mtanzania linaamka na habari kubwa inayosema Mwigulu aibua maswali mapya sakata la Lissu. Na habari nyingine nasema idadi ya Watanzania waliofikiwa na huduma za kifedha yapungua. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema Meya Ubungo Makonda sasa jino kwa jino. Wataisoma namba CCM kujulikana Jumapili. Gazeti nasema watakaoisoma namba CCM Jumapili kujulikana Jumapili. Gazeti Mwananchi naamka na habari kubwa inasema Mwigulu abanwa mauaji, utekaji, mashambulizi. Apata wakati mgumu kueleza kuibuka kwa matukio hayo nchini. Awatoa hofu wananchi, asema serikali inachukua hatua. Tanzania inatakiwa kuilipa Konoike shilingi bilioni 133. Na habari nyingine nasema Rako yalegeza masharti ya bomobomoa Tanga, Dar es Salaam na Kilimanjaro. Habari kamili katika ukurasa wa 13. Gari la Mbowe larejeshwa kutoka Nairobi, bunge la fafanua. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Askofu Niwemugizi aacha gumzo katika katiba mpya. Askofu Niwemugizi aacha gumzo katiba mpya. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa pili gazeti hili.
Na habari nyingine nasema upungufu wa dawa unavyoziweka rehani afya za wakazi Singida vijijini. Basi kwa leo hayo ndio magazeti tuliyofanikiwa kuweza kuyapata katika kurasa za mbele. Ili kuendelea kupata habari zingine, basi fanya kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe.